Bwana Diamond Platnumz ameweza kufunguka kuhusiana na ishu ambayo inahusiana na bifu lake pamoja na Alikiba. Kama utakumbuka, moja ya kitu kikubwa sana ambacho watu wanapenda kujua ni ukweli wa bifu la Alikiba pamoja na Diamond Platnumz lilianzia wapi, lilikuwa la nini na kwa nini hadi sasa hivi hawa wawili hawana ukaribu kabisa na hawataki ukaribu kabisa kata kata, hasa Alikiba. Sasa katika moja ya kitu ambacho kimefanyika ni kwamba ilipostiwa moja ya picha kwenye mtandao mmoja wa Instagram wa Bingo Online, au sio? Baada ya kuposti picha hiyo kwenye mtandao wao, wao waliweza kuandika kwamba hii ni moja kati ya picha iliyowahi kuwakutanisha wahasimu wawili wa muziki wa Bongo Flava, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz zaidi ya miaka 10 iliyopita. Sasa Diamond Platnumz aliweza kushuka kwenye comment na kuweza kuandika ujumbe mzito sana. Moja ya kitu ambacho kimefanyika ni kwamba unakumbuka aliwahi kuzungumza msanii mmoja hivi anaitwa AT. Aliwahi kuzungumzia kuhusiana na bifu la Alikiba pamoja na Diamond Platnumz na akasema kwamba bifu lao kubwa lilikuwa ni kwenye kucheza game. Baada ya kucheza game ilionekana Diamond Platnumz alishinda ile game. Kwa jinsi ambavyo nakumbuka jinsi AT alivyowahi kuelezea, akasema kwamba baada ya kushinda hilo game ikaonekana kwamba Diamond alikuwa ameshinda kwenye hilo game, alishinda sana kwenye hilo game, lakini baada ya kushinda kwenye hilo game ikaonekana kwamba Diamond alikuwa anamcheka Alikiba, au sio? Alikiba akadisi hicho kitu na akamsukuma, akawa anamsukuma Diamond Platnumz kitu kama hicho. Bifu lilianzia pale kwa mujibu wa AT. Sasa watu leo ndo wamekuja kukumbuka kile ambacho AT aliwahi kuzungumza kwenye komenti hiyo ambayo imepostiwa picha hiyo ya Alikiba pamoja na Diamond. Kwenye komenti, Diamond Platnumz aliweza kuandika ujumbe akasema, Omani hiyo hapo nishatoka kuwafunga sana kwenye PS game la mpira, japo najua ukiwauliza sasa hivi watakataa katu katu. Akaweka emoji za kupita na kucheka. Huyo ni Diamond Platnumz. Watu wakakumbuka kile ambacho aliwahi kuzungumza. Kuna mmoja akasema hili swala la Oman kwenye PS alishawahi liongelea sana AT, ila watu walikataa kama hawamuelewi hivi. Lakini leo Mondi mwenyewe ka comment, hawa jamaa ugomvi wao ulianzia Oman. Kwa sisi ambao ni wafuatiliaji sana wa mitandao since days ago, nakumbuka hii kabisa. Kuna mwingine akasema kweli mani, kweli mani, nimeshawahi kumsikia AT kaongelea hiyo issue na ugomvi wao ndiko ulikoanzia. Sasa wengi unaona kwamba wanasema kwamba hili bifu wanalikumbuka, alishawahi kulizungumza AT, lakini AT watu hawakumuelewa, waliona kama vile jamaa mbona kama anazingua hivi na vitu kama hivyo. Lakini leo Diamond Platnumz hatimaye yeye ameweza kufunguka na kusema kwamba anakumbuka kitu hicho ambacho kimewahi kutokea, ambako Diamond Platnumz yeye amesema kwamba hapo nimeshatoka kuwafunga, ilikuwa Oman hiyo, na ndo kule ambako AT alisema kwamba walikuwa huko Oman, na ndiko ambako Diamond alikuwa kama anamzomea sana Alikiba kwa sababu alikuwa amewafunga sana na vitu kama hivyo. Ndiko ugomvi ulikoanzia, bifu likaanza likakuwa kitu kama hicho hadi sasa hivi hawa majamaa hawaelewani kabisa. Una lipi la kusema? Dondosha comment yako hapo chini. Hii ni Tanza Live TV. Enjoy your time.